Mheshimiwa Pinda, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza niweke sawa, ni naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, najibu kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Spika, mwaka
Hebu ngoja kwanza. Haya.
1998, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitunga sheria mahususi inayosimamia makosa ya kujamiana na makosa yanayoendana nayo, yani the Sexual Offense Special Provision Act number 4 of 1998. Sheria hii ilifanya marekebisho ya sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20, sheria ya ushahidi sura ya 6, sheria ya ukomo wa adhabu sura ya 90 na iliyokuwa sheria ya mtoto na mtu mwenye umri mdogo sura ya 13. Mheshimiwa Spika, lengo la kutungwa kwa sheria hiyo ilikuwa ni kumlinda mwanamke na mtoto dhidi ya makosa ya kujamiana na makosa yote yanayoshabiana na hiyo. Sheria hii iliongeza adhabu ya makosa hayo kuwa ni kifungo cha maisha au kifungo kisichopungua miaka 30. Hivyo kwa kiasi kikubwa sheria zilizopo zinajitosheleza kupambana na matukio ya ubakaji.
Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na uwepo wa sheria mbalimbali ambazo amezitaja Mheshimiwa Waziri, bado vitendo vya ubakaji vimeshika kasi sana hapa nchini. Na Mheshimiwa Spika, kwa kuwa zipo nchi ambazo zimefanikiwa katika swala zima la kupambana na vitendo hivi vya ubakaji, mfano Nigeria, wao wameenda mbali sana, wamepitisha sheria ya kuwahasi wale wote ambao wanapatikana na hatia ya ubakaji. Swali langu kwa serikali, je, serikali iko tayari sasa kujifunza kwa nchi hizi ambazo zimefanikiwa kwa kufuata mfano wao ili mwisho wa siku tuweze kukomesha vitendo hivi? Mheshimiwa Spika, swali langu la pili, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamtambua kijana wa miaka 18 kama mtu mzima, na ndio maana anaruhusiwa kupiga kura na kupigiwa kura, anaruhusiwa kuwa kiongozi, lakini pia Mheshimiwa Spika, hana haki pia hata ya kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Spika, ukiangalia sheria ya kupambana na masuala ya ubakaji, kijana wa miaka 18 anatambulika kama mtoto mdogo, na hivyo akienda kubaka yeye adhabu yake ni kupigwa viboko. Swali langu kwa serikali, je, serikali haioni kwamba sheria hii imepitwa na wakati na hivyo inaleta contradiction kubwa sana ya katiba mama? Mko tayari kupitia upya sheria hii ili mwisho wa siku tuweze kwenda sawasawa na kijana huyu wa miaka 18 sasa ijulikane wazi, Mheshimiwa Spika, kwamba ni mtoto, na kama ni mtoto sasa basi anakuwa hana hata hizi sifa zingine ambazo nimezitaja, lakini kama atakuwa na hizo sifa basi sheria hii ifanywe marekebisho ili mwisho wa siku tuweze kuwa na ustawi wa jamii ambao umekamilika.
Mheshimiwa, umeshauliza mawili.
Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kupata nafasi ya kujibu swali hili, lakini niende kwenye maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge. Katika uhalisia, serikali inapotunga sheria, na watungaji wa sheria wenyewe ndio sisi tuliopo hapa kwenye chombo hiki. Kimsingi kila sheria unapoiona inakuja kwa wakati wake na kwa uhitaji wake, na sheria katika mwenendo wake zinachakaa au zinaharibika kabisa kutokana na mfumo wa mambo mbalimbali yanayojitokeza kwenye jamii husika, na hapo ndio tunapopata nafasi ya kuzikarabati kwa maana ya kuziimarisha zikae sawa na wakati tulionao, au kuanzisha sheria mpya kabisa. Kwa hiyo hii ya uhasi ambayo ni nchi nyingine inatumia, kwanza sipendekezi sana kuiga. Ninadhani ni mfumo mzuri kutengeneza kitu ambacho kitakuwa cha kwetu badala ya kuiga, kwa sababu wakati wanatunga labda walikuwa na vitu vilivyowasukuma wafanye vile.
Na sisi kwa ujumla wake tupokee ushauri wako kwamba tupitie upya hizi sheria ambazo zimepitwa, angalau zina mwingiliano ambao hautafsiri usahihi wa sheria na matukio ambayo yanaendelea kwa sasa. Kuhusu swala la pili, umri wa miaka 18, ni kweli kwa sababu watunzi wa sheria wote tunaletewa draft hapa na baadaye tunaipitisha, lakini utungaji wa sheria, yani uanzishwaji wa utungaji wa sheria unategemea taasisi iliyowasilisha hoja yake hapa bungeni, na hii vile vile imekuwa na kasoro ndogo ndogo za mwingiliano bila kujali kwamba kuna sheria nyingine ambayo imesimama upande huu ikieleza jambo ambalo linamhusu, kwa mfano kijana wa miaka 18. Kwa mfano Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipengele cha 13 utakiona kinaeleza umri wa miaka 18 kama umri sahihi wa mtu kutambuliwa kwa mtu mzima. Lakini kwenye sheria ya udhibiti wa mama na mtoto, mtoto wa miaka 18 bado anaonekana kwamba hajaingia kwenye kipindi chanya cha umri wa miaka 18 kuwa mtu mzima. Haya yote haya wakati tunapokwenda kwenye utekelezaji tunakutana na hizi changamoto, ndio maana tunarudi tena na kukaa na kuangalia namna ambavyo tunaweza tukazilevel zikafanana. Mimi nikutoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge kwamba kwa sababu ni sisi wenyewe tumebaini, basi iko haja na tupokee ushauri wako kwenda kuangalia pale ambapo panaleta conflict ya kisheria ili tuweze kunyoosha mapito ya sheria hii. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ni sheria gani hapo umeitaja ya udhibiti wa mama na mtoto?
Kwenye kumbukumbu nimetaja tu kipengele cha katiba namba 13.